Uchaguzi. Uchaguzi. Baba Askofu, umezungumza vizuri. Umesema tujiandae kwa uchaguzi, tukatoe maoni yetu kwenye hili bunge, le bunge la Tulia Ackson, rais wa IPU, rais wa mabunge yote ya dunia. Tupeleke maoni yetu bungeni, kwenye lile bunge la wale mnaowaita COVID-19, COVID-19, wale ambao hakuna anayejua waliingizwa ingizwaje bungeni. Tupeleke maoni yetu kwenye lile bunge ambalo marehemu Magufuli alisema kama nisingekuwa mimi msingechaguliwa nyie. Tupeleke maoni yetu kwenye bunge hilo. Baba Askofu, sisemi tusipeleke, sisemi tusipeleke, tupeleke yoyote tunataka kuyasema kuhusiana na miswada hii ya uchaguzi, lakini tupeleke tukijua, tupeleke tukijua, tusipeleke kwa kufumba macho liwalo na liwe. Tupeleke tukijua. Sasa nitawaambieni yanayohusu hii miswada ya sheria za uchaguzi, lakini kabla sijasema ya hii miswada, nataka niwaambie kitu ambacho kitatokea. Nimesema Baba Askofu, nataka niwe Jeremia na niwe Cassandra. Haya maswala ya uchaguzi, kufanya marekebisho katika mfumo wetu wa uchaguzi, ni maswala ambayo tumeyapigia kelele tangu mwaka 95. Mwaka 95 ndio tulifanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Mimi nilikuwa mgombea mwaka 95. Nilikuwa na miaka 27. Kwa mtu akikwambia kwamba Lissu anaogopa uchaguzi, mwambie hivi, alikuwa mgombea mwaka 95 akiwa na miaka 27, ndio kwanza ametoka chuoni. Na nikagombea 2010, nikashinda 2015, nikashinda 2020, matokeo hayajatoka mpaka leo. Yeye nafikiri nazungumza vitu vya uongo. Sheria ya uchaguzi hii wanataka kubadilisha inasema hivi, Baba Askofu, baada ya uchaguzi mkuu tume itatangaza katika gazeti la serikali matokeo ya uchaguzi wa rais jimbo kwa jimbo, matokeo ya ubunge jimbo kwa jimbo, matokeo ya udiwani kata kwa kata, nchi nzima. Matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi mkuu yanatakiwa yatangazwe katika gazeti la serikali. Hilo ndio linakuwa hitimisho la uchaguzi mkuu. Ukitaka kujua Magufuli alipata kura ngapi jimbo la Segerea, utaikuta kwenye hilo tangazo la serikali. Alipata kura ngapi kwao Chato au kwetu Singida, utazikuta hizo kura kwenye hilo tangazo. Ukitaka kujua diwani wa kata ya Vingunguti alipata kura ngapi, utaikuta kwenye hilo tangazo. Au mbunge wa Segerea.
Utakuta kwenye hilo tangazo. Sasa tarehe 5 ya Januari 2021 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa tangazo la matokeo ya uchaguzi mkuu. Kuna ya udiwani katika kila kata ya nchi hii, nani alipata nini, ipo imetangazwa nchi nzima. Kuna matokeo ya ubunge katika kila jimbo, kwa kila mgombea aliyeshiriki, jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Kwa Zanzibar kuna matokeo ya udiwani, kuna matokeo ya uwakilishi, kuna matokeo ya rais wa Zanzibar, na yeyote aliyegombea urais Zanzibar kura zake zipo. Kura pekee ambazo hazipo mpaka leo ni kura za uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Ukizitafuta utazipata. Sasa nyie mnafikiri ilitokea nini? Kama hawajazitangaza unafikiri zipo? Unafikiri zipo? Walishinda? Walitangazwa tu, walitangazwa washindi tu, na katiba yetu inasema akitangazwa mshindi ndio hivyo, huna pa kwenda. Sasa niache hiyo, nilitaka kuzungumza habari za mfumo wetu wa uchaguzi, mfumo ambao unatufanya hatujui. Leo tunaingia mwaka wa 4 tangu uchaguzi mkuu. Rais Samia hawezi akaja Segerea akasema nawashukuru mlinipa kura. Yeye mwenyewe hazijui, hazijui. Zinatakiwa zitangazwe kwenye gazeti la serikali, hazijatangazwa. Na hiyo sheria inasema nyaraka zilizotumika kwenye uchaguzi mkuu baada ya miezi 6 zinachomwa moto, zinaharibiwa. Miezi 6 bado haijapita. Watakaa tuyajue, watakaa tuyajue, watakuwa wamechakachua, wamechoma moto. Ndio mfumo wetu wa uchaguzi. Sasa baada ya vuta ni kuvute nyingi kubwa iliyofanya mwenyekiti wetu akashtakiwa kwa ugaidi, mnakumbuka? Akakaa gerezani miezi 8, gaidi. Yaani hana tofauti na Hamas. Na Hamas wanasema magaidi. Ndio ilikuwa kesi ya mwenyekiti wetu, sio? Sasa alipoachiliwa tukaanza ile habari ya maridhiano, au sio? Maridhiano, mapendano, tupendane. Tumezungumza mwaka mzima, mwaka mzima. Tumepeleka mapendekezo ya namna ya kurekebisha mfumo wetu wa uchaguzi. Tumepeleka marekebisho ya namna ya kutengeneza sheria za uchaguzi zitakazohakikisha chaguzi zetu zinakuwa huru na za haki. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, tumewaandikia Baba Askofu, tulishawapelekea maandishi na tutawapelekea tena kwa sababu umetushauri tuwapelekee. Baada ya mwaka mmoja wa kuzungumza mapatano, maridhiano, wamekuja wakasema hapana, mapendekezo yetu ya namna ya kutengeneza mfumo wa uchaguzi wameyakataa yote yote.
Na walikataa kwa maandishi. Kwa sababu niliwaambia hii longolongo hii, kila siku tunakutana tunazungumza, tunataka maandishi. Sisi tumeandika mapendekezo yetu, tunataka muandike majibu yenu. Wakapiga piga chenga, finally tukawabana, ikabidi wajibu. Wakakataa kila kitu. Na ushahidi, kama maneno yangu hayatoshi, ushahidi kwamba wamekataa kila kitu ni mswada wa sheria ya uchaguzi ulioko bungeni sasa hivi. Kama unataka ushahidi kwamba CCM hawataki maridhiano, hawakuwahi kutaka maridhiano, walikuwa wanatuchota tu, walikuwa wanatutuliza tu. Mswada wa sheria ulioko bungeni. Kwenye ule mswada una vifungu zaidi ya 140. Kwa ni mswada mrefu kweli kweli. Unaunganisha sheria ya uchaguzi wa madiwani ya mwaka 79 na sheria ya uchaguzi wa wabunge na rais ya mwaka 85. Sheria zetu za uchaguzi ni hizo mbili. Kuna ya tatu ile inayoshughulikia mitaa na vijiji, ile iko chini ya TAMISEMI. Sheria ya uchaguzi wa madiwani ilitungwa wakati wa chama kimoja, maudhui yake yalikuwa ya chama kimoja, tunayo mpaka leo. Sheria yetu ya uchaguzi wa rais na wabunge ilitungwa mwaka 85 wakati wa chama kimoja, ina maudhui ya chama kimoja, bado tunayo mpaka leo. Mswada huu unapendekeza kuziunganisha hizi sheria mbili iwe sheria